Kwa hiyo kama shirika ambalo tunadili na watu moja kwa moja, na sisi tumechukua tahadhari. Moja ya tahadhari kwanza ni kuhakikisha kwanza wafanyakazi wanao interact na watu au wanaohudumia watu wanakuwa safe. Kwa hiyo kuanzia management, daktari wetu Dr. Peter amefanya kazi nzuri sana ya kutoa tahadhari kwa management ya TRC, wafanyakazi kwa ujumla. Lakini vile vile kwa daktari ameweza kupita katika wafanyakazi wa mradi na kutoa elimu ya kutosha namna ya kujikinga na hili gonjwa. Na tumetoa elimu kwa kutumia programu mbalimbali katika vipindi vya TV. Nafikiri kuna watu wameshaona, nafikiri ilikuwa wiki kama mbili zilizopita tulikuwa na kipindi kwenye TV. Lakini vile kwenye mabehewa yetu tuna utaratibu wa kutoa hiyo elimu, na hiyo kazi inafanywa na kitengo chetu cha afya. Lakini vile vile tumesimamia sana swala la kuhakikisha kwamba kila station tuna mahala ambapo watu wananawa, kuna sabuni na maji yanayotiririka. Vile vile kutumia sanitizer, vitakasa katika kuhakikisha kwamba watumishi lakini vile wanaotumia usafiri wetu wanakuwa wako salama. Usimamizi wa level seat, kwa maana kwamba kupunguza msongamano katika treni zetu, na ndio maana hatua mojawapo ambayo tumechukua kwa hapa Dar es Salaam ni kuongeza trip kutoka trip 6 kwenda 8. Lakini vile vile tumeintroduce program ya kuscan, scanning, kupima joto la watu. Kama mtu anakutwa, najua tunayo hapa sisi kama management, lakini najua kwenye station zetu vile kitu wamekianzisha na kuangalia kama mtu anakuwa scanned akakutwa na joto ambao kidogo sio linaonekana sio normal, basi nafikiri watu wa afya wanajua namna ambavyo wanatakiwa wafanye nini. Sasa baada ya kuzungumza hayo, nafikiri jambo hili ni la kitaifa na najua kwamba taasisi mbalimbali zinazungumzia hiyo. Basi nimwachie ndugu yangu Emmanuel Ndomba ambaye ni mkurugenzi wa wakala wa meli Tanzania, na yeye aweze kuelezea hatua walizozichukua kama wakala wa meli.